Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kama kawaida, ikifika Ijumaa mwisho ya kila mwezi wa mwandamo huwa panasoma hapa Naswaihu Diniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Qutb al-Bilad wal Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radhiyallahu anhu wa ardahu wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango ambao wa kuamrisha mema na kukataza maovu ambao tunaumalizia leo hii inshallah taala. Wa fil hadithi, na katika hadithi, mathalul qaimi ala hududillahi, mfano wa aliyesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, wa mathalul waqi'i fiha, na mfano wa yule aliyeingia ndani ya hiyo mipaka Mwenyezi Mungu, kamathali qaumin, kama mfano wa watu, istahamu, wamepiga kura, ala safinatin, ndani ya jahazi hao jamaa wamepiga kura. Hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam, sio kama labda kisa tu cha maneno ya Kiarabu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kamathali qaumin, kama mfano wa watu, istahamu, wamepiga kura, ala safinati, ndani ya jahazi, fa asaba ba'dhuhum, wakapata katika ile kura baadhi yao, alaha, wamechagua sisi tutakaa juu kwenye jahazi, wa baadhum asfala, na wale wengine kura wameangukia wao watakaa chini kule kwenye injini kule. Fakana alladhina man asfala, akawa wale ambao walikuwa chini wale, idha staqau alma, wakitaka maji sasa, kutaka kunywa maji, kutaka kuteka maji, yamuruna ala man fawqahum, wanapitia wale waliokuwa juu yao. Fakana alladhina min asfala, walikuwa wale ambao walikuwa chini wale, idha staqau alma, wakitaka maji sasa kuteka, yamuruna ala man fawqahum, wanawapitia wale waliokuwa juu kule. Faqalu, fakawa wanasema maneno haya, law kharaqna kharqan fi nasibina, lao tungetoboa tundu sisi katika hii fungu letu kule chini waliko, wakatoboa maji ya baharini yaingie kwa wayapate maji. Kaa kisa cha Sayyidina al-Khidri, mfahamu? Hasa wanazungumza na wale wanaowasikia, mfahamu? Anasema law kharaqna kharqan, lao tumetoboa kutoboa tundu, fi nasibina, katika hii sehemu yetu, walam nuudhi man fawqana, wala tusingeuzi ya retu, tungefanya hivi, tungekuwa tunatoboa huku chini tukapata maji kwa chini, alafu tusiendee juu tukaudhi kila wakati, tugaeni maji, tusaidieni maji. Wala wanasikia ala, hata wanafikiri kutoboa jahazi hao, mfahamu eh? Fa intarakuhum, wale ikiwa wameshasikia maneno kama ikisha Mtume sasa amesema fa intarakuhum, ndio ikiwa wacha wama aradu, na hii fikra waliokuwa wameitaka hawa jamaa wa chini na kusema tutoboe tusiwakere wenzetu wa juu, halaku jamia, watahiliki wote wazame, washatoboa sasa jahazi chini kule. Wa in akhadhu ala aidihim, wakichukua kilichokuwa kwao, najau, wataokoka, wanajau jamia, wataokoka wote. Hawa watayapata ile maji, wataokoka, itakuwa kulitoboa jahazi. Na vile kwa wale wametoa maji kwa hapa wataokoka, sio kuokoka, wataokoka na wao juu kule, litasalimika ile jahazi na kuzama kuingia na maji, kwa sababu ya fikra mbovu walikuwa nayo hawa. Mtume sana amepiga mfano hii sasa, mathalul qaimi ala hududillahi wa mathalul waqi fiha Na mle ambaye alisimama, mfano mtu aliyesimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, maana haingii katika maharamisho ya Mwenyezi Mungu, mambo yale haramisho Mwenyezi Mungu kajiepusha, haendi, haingii. Na kuna mwingine anaingia. Mtume sana mkapiga mfano hadithi hii. Wal maana, asema maana ana alladhi ya'muru wa yanha. Ikiwa hatujafahamu maana ya hadithi iliyoletwa hapa na maudhui yenyewe ndio kuamrisha mema na kukataza maovu. Imam Haddad anatusaidia, anasema wal maana, na maana ana alladhi ya'muru wa yanha sa'il li nafsihi, yule ambaye anaamrisha mema anakataza maovu, sa'in li nafsihi, anaiendea kuinufaisha nafsi yake. Wa mujtahidun, na mwenye kujitahidi, fi najatiha, katika kuiokoa kuokoka ile nafsi yake, bisalamati, kwa kusalimika, mimma, katika yale ambayo jaala Allahu alayhi, amejalia Mwenyezi Mungu juu ya mambo kama hayo, minal ithmi, kutokana na madhambi. Lau sakata, lau amenyamaza, kaona kuna munkar unafanywa, sasa yeye kwa maksudi akaamua kukataza munkar ule. Akiukataza munkar kama huu, basi ataiokoa nafsi yake na pia atawaokoa na wale ambao ndio kama hawa jamaa kwenye jahazi na fikra zao mbovu waliosikia juu kule, sema tukiwaacha hawa watu wataleta matatizo. Na ndio sisi tukiwaona watu wanafanya munkar tukawawacha, tuko na yari zao bwana, itakuwa kama wale juu yari zao, wacha walitoboe. Wakitoboa watahiliki na wao juu kule. Basi ndio mfano wetu sisi, tukinyamaza ikiwa kuna munkar tukasema yari zao wanafanya wenyewe huko, wao watahilikika na sisi tutahilikika, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo lazima tuchukue hadhari, kama mfano huo aliotupigia Mtume sana ni mfano hai, tuchukue hadhari. Sasa huyu anasema, akasema ana alladhi yaamuru wa yanha, Imam Haddad radhiallahu anhu anasema hakika yule mfano yule ambaye anaamrisha mema anakataza maovu, sa'il li nafsihi, huyu ni mwenye kwenda kuinufaisha nafsi yake. Wa mujtahidun, pia mwenye kujitahidi, fi najatiha, kuokoa kuokoka kwa nafsi yake, bisalama, kwa kusalimika, mema, kwa yale ambayo jaala Allah alayhi, amejalia Mwenyezi Mungu juu yake, min alithmi, kwa mambo kama upatikana dhambi. Lau sakata, lau amenyamaza, anil amri wan nahi, amenyamaza kuamrisha mema, watu hawafanyi mema, yeye hawaamrishi, kanyamaza. Wanahi, watu wafanya maovu, yeye hawakatazi, kanyamaza. Maal istitaati, pamoja kwamba ana uwezo wa kuamrisha na kukataza, atapata madhambi, lakini kama hakunyamaza ataiokoa nafsi yake, ataokoa na wenzake lao wamemsikiliza. Wa bima yarju, na katika kile ambacho yarju, anataraji, min thawabillahi, kutokana na thawabu za Mwenyezi Mungu, wa karimi wa'dihi, na utukufu au karibu wa agizo lake Mwenyezi Mungu, ahadi yake, alladhi, agizo ambalo waada bih, Mwenyezi Mungu ameagiza kwa agizo kama hilo, man nasara dinahu, kwa yule ambaye amenusuru dini yake, waqama biamrihi, na akasimama kwa amri yake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Wallahi atamnusuru Mwenyezi Mungu, atamnusuru yule ambaye anamnusuru Mwenyezi Mungu. Kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kushika dini yake na kuamrisha watu mema na kukataza maovu na kuihami dini ya Mwenyezi Mungu na kumhami Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, kuhami kitabu chake, kuhami sunna za Mtume sallam, kuzihami. Huku ndio kumnusuru Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ana haja na kunusuriwa na mtu. Kunusuru kwenyewe ni kuinusuru dini yake, kuifuata. Sema dini ya Mungu bwana, Uislamu wa Mungu. Hao wanaochezea Uislamu inshallah kwao Mungu ndiye atawahukumu. Utahukumiwa na wewe pia kwa kuacha watu kuchezea Uislamu. Basi wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi atamnusuru Mwenyezi Mungu, atamnusuru yule ambaye anamnusuru Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu la qawiyyun aziz, ni mwenye nguvu tena ni mshindi. Hakuna jambo la kumshinda wala hakuna anaweza kumshinda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ndo mshindi. Soma ndani ya Qur'ani, watu wangapi walifanya majeuri? Watawala walifanya na nguvu, fanya watu wana wababe na kuwadharau mitume wa Mwenyezi Mungu, na wengine kuwapiga, wengine kuwaua. Alipokuja kuwashika Mwenyezi Mungu hakuna aliowalilia, walichukuliwa kama upepo. Kuna aliodidimizwa ardhini, hakuna kuwanusuru, kuna Umewachukua upepo, hakuna kuwanusuru. Kuna waliopigwa ukelele tu wakapinduka chini na nguvu zao, wakajinata wao na nguvu, wapigwa ukelele tu wameanguka chini. Kelele ambao unaingia masikioni, unaingia kila sehemu ndani ya mwili wa binadamu. Dharba moja tu kelele alipiga Sayyidina Jibril alayhi salam, binadamu wote chini wameanguka. Sasa Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini, na askari wake wa maajabu. Waweza kuona labda unaletwa jeshi kubwa, unaletwa kiumbe pengine mdogo tu, basi mtu akateswa naye, ambao apigana naye vita kama alivyoteswa na Namrud mpaka kafa kwa mbu tu au sijui nzi, kambughudhi mpaka katoka roho. Naye mutakabir mtawala alikuwa. Waqala taala, pia amesema Mwenyezi Mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, in tansurullaha yansurkum, pindi mkimnusuru Mwenyezi Mungu na nyinyi atanusuru. Wa yuthabbit aqdamakum, na atathibitisha nyoyo zenu, atazithibitisha nyoyo zenu, takuwa na nguvu ndani ya Uislamu. Wa min ahammi al-adabi wa akadiha, na katika adabu zilizokuwa muhimu mno na zenye mkazo mno, ala man amara bima'rufin au naha an munkari, juu ya mtu ambaye ameamrisha mema au amekataza maovu, mujanabatul kibri wa ta'alifi. Wewe unaamrisha watu mema na unakataza watu maovu, jiepushe na kiburi. Usiwafanye watu takataka, unaamrisha mema watu wao wapumbavu, wewe ndio una elimu, una uhodari, kwa unayakemea au kuwakataza maovu, kwa jiona umetakasika, kadhalilisha ambao katika kukataza kwake mtu akana ajiepushe. Watanifu, kama na kutumia ukali, usifanye hivyo. Watayiri, na kutia aibu, nafanya maasia kadha kadha, inakuwaje mnafanya maasia kama haya? Hapana, chukue mtu hadhari, achukue upole. Upole ndio unapeleka kila kitu jambo zuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma zala rifqu fi shani illa zana, fi shay'in illa zana, au kama qala sallam, au kuacha kuwa upole katika jambo ila hupamba lile jambo. Na Mtume sallam alikuwa ni mpole. Mwenyezi Mungu kamsifu, amwambia law kunta ghalidha alqalb fa birahmati min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehema Mwenyezi Mungu wewe umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kwa mtu jifanya jiwe shupavu mkali, pandisha watu ovyo, wangekukimbia hao wote waliokuwa ubavuni kwako, wamekubali na kukufuata, wangekimbilia wakakuacha peke yako. Lakini alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma, alikuwa laini, ana hisia na kila alikuwa na haja, alikuwa na unyonge, alikuwa na dhiki, anataka amtatue kabla ya halafu. Na filhali yeye mwenyewe Mtume alikuwa na mitihani yake. Leo tunasoma hadithi ndani ya Riyadhus Salihina, Bibi Aisha anasema radhiallahu anha, amekufa Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Kwanza kamsifu, anasema Mtume alikuwa fakiri na amekufa fakiri sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha ndani ya nyumba yake kitu chochote, hakuacha dinari wala dirham. Kamwacha nani? Nyumbu wake yule Albaghla, akawacha na nini? Akawacha na silaha. Ile sio silaha nini bwana? Taka pesa ndio silaha ni unachia kisu upanga nifanye nini kisu hichi? Au mkuki au mshale. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mtume sallam, na kila wakati anagomboa watu, anawatetea watu, anawapa mali watu, hakuwa akijichukulia yeye mali sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anatakiwa mtu awe mpole katika kuamrisha mema, katika kutazama, asiwe mkali. Ukali ukali ule mpaka mwisho watu wanamshtukia yule mtu, asema ah, huyu kumbe anapeleka watu pabaya. Watu watakutambua tu. Mwisho mtu akiwa mkali sana watu wanamtambua, wanasema ah, huyu bwana hata anatupeleka sivyo huyu. Hatakiwi hivyo bwana. Mtume sana Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume sana, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Tutamsikia sana sifa zake sasa hivi, na mwezi huo unakuja, mwezi wa furaha kwa waumini na mwezi wa kero kwa wanafiki. Mwezi wa kero ukiingia tukiandama tuashaanza kukereka, tunasema haya, tunaanza kusikia maulidi sasa na madufu sasa. Kwa nini? Natakiwa dufu na maulidi kila siku, sio mpaka mfungo sita. Kila siku. Ndio maana wanazuoni wakatokea maulidi mfungo ndani ya siku za Alhamisi usiku, wakaika burda asubuhi siku ya Ijumaa, ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba mpaka siku maalum ati. Hii mfungo sita ni kuonyesha shiari tu wa waliokuwa si Waislamu wenyewe wajue, bwana huyu no, mwezi mzima basi wanaosimamia una mwezi mzima, sio mwezi mzima, mwaka mzima.
Maana akianza tena hapo anakwenda mpaka tena Shaabani. Maulidi leo huku kesho huku. Na siku maulidi zaidi ya 5, 6, 7. Kama tufanye sisi wengine ambao wanafanya mambo kama haya. Tayib, basi katika adabu za mwenye kuamrisha mema afanye hivyo, asiwe ajiepushe na kiburi na ukali na kumtia aibu mtu ambaye anamwamrisha mema, kumkataza maovu, washamatati na kutukana bihali maasi, kwa wale wenye maasi. Asiwe anatukana kufanya pumbavu bwana, akaona yeye labda ndio kaongoka. Zote ni kadari za Mwenyezi Mungu kumfanya wewe kama uko katika uongofu, mshukuru Mwenyezi Mungu kama umepata maarifa ukaweza kumwambia mwenzio kitu, kumwamrisha mema, kukataza maovu, mshukuru Mwenyezi Mungu, usijione kama ni hodari. Fa inna dhalika, hakika hilo, kad yubtilu thawaba, inabatilisha thawabu. Ikiwa anaamrisha mema akataza maovu huko na kibri, afanya ukali, anatia watu aibu, anatukana, hapana. Sasa wengine ndio wanaona anaamrisha mema, anamtukana mtu hasa kinaga ubaga, anamtaja na jina lake, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ndio anaamrisha mema na kukataza maovu hivyo. Au unatia sumu ndani ya Uislamu kuwagawa Waislamu. Sasa mtu ajiepushe. Unaona mambo hayo? Hii ndio tasawuf. Watu wa tasawuf wanatufundisha tuziokoe nafsi zetu. Watu tasawuf hawa Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kama lao sio hii tasawuf, sisi tungehiliki. Tungehilikika. Maradhi mengi tunakuta dawa zake ya mumu ndio ya tasawuf. Anaweza kufanya mtu amali kumbe na kibri. Na yeye mwenyewe akajijua, sababu lil insanu ala nafsihi basira. Kuna hichi kibri changu kitanipeleka babaya. Atapambana yeye mwenyewe na nafsi yake na kumwomba Mola wake amuondoshe kibri. Inaweza kuwa mtu ana ujubu, anajiona na amali yake, amwambie mtoto, lakini anajikuza ndani ya nafsi yake. Mimi bwana mcha Mungu sasa. Nainuka usiku na swali. Hakuna mtu anajua kama unainuka usiku na swali au unasoma Qur'an, lakini nafsi yako sasa shetani akuhuri, unajikuza, mimi bora huyu hata hainuki usiku. Usemi na mtu, lakini nafsi yako inasema. Mambo haya dawa zake utazikuta zimo ndani ya tasawuf. Au mtu anafanya riaa, anafanya amali, anaonyesha watu. Naona mimi siku hizi bwana anafundisha watu bwana. Mimi siku hizi natoka kwenye vyombo vya habari natoa dawa kweli kweli, shoga maarufu ulimwenguni. Mimi bwana natoa sadaka sana. Mimi bwana nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Ria naporomosha amali. Basi na mengi ambayo yanaharibu amali, dawa yake imo ndani ya tasawuf. Bila tasawuf huwezi kupata dawa. Hii inatokana na al-ihsan. Alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ihsan, asema al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ukitomuona yeye Mwenyezi Mungu anakuona, na ndivyo ilivyo. Sasa tumuone. Fa inna dhalika yubtilu thawaba wa yujibu al-iqab. Akiwa na sifa hizi mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu akawa ana kiburi, mkali, anatia watu aibu, anatukana, thawabu za amali yake hizi, hii sifa mbaya zinapomosha zile thawabu zake. Wa rubama, na huenda yakunu da'ina ila raddi alhaq, huenda akawa analingania kuirudisha haki, wa adami qabuli, na kukosekana kukubaliwa ile haki kwa sababu ya yule maneno yake na jeuri zake. Walistijabati lahu, na kukosekana kujibiwa yeye, watu wakaanza kumrudi naye, wewe namna gani, mbona tuambie hivi? Pengine katika maneno yake hapa analingania watu haki kweli, anakataza watu maovu kweli, lakini sasa ukali wake, kiburi chake, kutukana kwake yanaharibu yote yale. Watu wanamkataa na huku amali zake, thawabu zake anazikosa. Falyahdhari kulla alhadhari min dhalika, basi anayefanya kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu achukue hadhari kila hadhari katika hayo. Waliyakun rafiqan, na awe mpole, shafiqan, mwenye huruma, layinan, laini, rahiman, mwenye sikitiko, mutawadhian, mwenye unyenyekevu, mahfudhul janahi, mwenye kuinamisha mbawa, maana yake awe mpole mtaratibu, kama kuku vile kushusha mbawa zake, kufunika vifaranga vyake vile, kuonesha huruma yake. Na wewe pia uwe pole, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kuhusu wazazi wawili, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, shusha maana mbawa, kwa mpole kwa wazazi wako wawili. Tukona na sikitiko, waone huruma, hawa ndio walionizaa mimi, wakanilea mpaka nikamkubwa, wakanisomesha, wakanifanya hivi. Kuwa mpole kwa wazee wako. Basi na kuwalingania watu, unatakiwa uwe mpole kweli kweli. Unataka kutengeneza jamii wewe, lazima uwe na siasa, uwe na taratibu na upole wa kuwavuta watu waathirike na maneno yako. Wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumwafikia mja wake. Na tawfiki ni kitu gani? Khalqu qudrati ta'ati lilabdi. Tawfiq Mwenyezi Mungu ni kumuumbia mja wake uwezo wa kufanya taa. Hiyo ndio tawfiki. Na mimi kwa ina tabu tawfiki, panda ya Qur'ani imetajwa mara mbili tu basi. Qur'ani nzima juzu 30.
Wama tawfiqi illa billah, mara mbili tu basi, namna ilivyokuwa ina uzito hii tawfiq. Kwa hivyo ndio akasema Imam Haddad hapa rahimahullah, wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa tawfiki akamwafikia mja wake kufanya khairi, walmuini, na mwenye kutoa msaada, mwenye kusaidia, wa bihi thiqa, na kwake Mwenyezi Mungu ndio mtu kujiaminisha na kuamini kwa Mwenyezi Mungu, wa alayhi tuklan, na kwake Mwenyezi Mungu ndio mategemeo, mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha, inna, hakika yetu sisi, qad qaddamna fi awwali taalifi, tumetanguliza mwanzoni mwa hii tungo ya Nasaidinia, hadha, haya tumetanguliza min awali, fi awali taalifi hadha, mwanzoni mwa tungo hii tumetanguliza nini? Tarafan, kitu kidogo, min alkalami, kutokana na maneno, ala al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa dhalika, na hilo, inda dhalika, wakati huo, inda dhalika, wakati huo, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mtukufu, waltakum minkum ummatun, na iwe kwenu nyinyi kuna pote jamaa, yad'una ila alkhairi, katika nyinyi Waislamu watoke watu kundi, yad'una ila alkhairi, wanalingania khairi, wayaamuruna bilma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkari, wanakataza maovu, wa ulaika, na hao we humul muflihun, hao ndio wenye kunadi saada, ndio wenye kufaulu, wenye kufuzu. Wakifanya hivi katika jamii lazima watoke watu wawe wanaamrisha watu mema na kukataza maovu. Na hii ni dalili kwamba kwenye jamii lazima waweko watu hawa, kwamba kuna watu lazima wafanye maovu, kuna watu lazima hawataki kufanya mema. Kwa hivyo kwa maksudi liweko kundi linawatengeneza watu kama hawa waliokuwa hawataki kufanya mema na kukataza maovu, wawe na kila wakati wanafuatwa. Eh bwana vipi wewe, mbona hutakuswali? Eh bwana vipi, mbona hutakufunga? Eh bwana vipi, mbona unalewa wewe? Eh bwana vipi, mbona unacheza kamari wewe? Eh bwana vipi, mbona umetupa wazee wako wewe? Eh bwana vipi, mbona unaacha watoto wako wamesambaratika? Hata kama umeachana na mkeo. Namna hii yako mengi umenafanywa, si hatuyajui. Taib. Warubama, na huenda, anna, hakika yetu sisi, aadna hahuna baadhi alkalami. Imam Haddad anasema radhiallahu anhu, tumerudisha hapa baadhi ya maneno, alladhi, maneno ambayo qad dhakarnahu hunalika, tuliyataja huko nyuma, kama alivyosema mwenyewe, limunasabati almahali, tumearudisha hapa maneno haya kwa sababu ya kunasibiana na hapa mahala tunazungumza sasa kuhusu kuamrishana mema na kukataza maovu. Wali ajili ziyadati liqna'i, na kwa ajili ya kuzidisha kumkinaisha mtu, wa shiddati alhirsi, na ukali wa pupa, ala taathuri alqulubi, juu ya kuathirika kwa nyoyo, lirajai lintifai, kwa ajili ya kutaraji kunufaika kwa zile nyoyo. Fa inna hadha alasla, hakika asli hii, anil amra bil ma'ruf wan nahya anil munkari, yani nakusudia kuamrisha mema na kukataza maovu, jadirun, jambo ambalo la hakika, bituli kalami, inatakiwa kurefuka maneno, watakarurihi, na kukaririka kwenda na kurejea kila wakati. Amri bil ma'ruf inatakiwa maneno yawe mengi na kila wakati inakaririwa watu kuamrishwa mema na kukataza maovu, pana kunyamaziwa. Liidhami mawqihi min ad-dini, kwa sababu ya ukubwa kutuka kwake katika dini. Kila wakati panahitaji kuamrishwa mema, kila wakati kunahitaji watu kukatazwa maovu, kwa sababu jamii ipo ndani ya mambo haya. Kuna watu hawataki kufanya mema, kuna watu wanafanya maovu. Kwa hivyo hii kazi lazima inaendelea, wasinyamaziwe. Wa umumi nafi lilmuslimin, pia katika kuamrisha mema na kukataza maovu kuna kupatikana nini? Manufaa kuwanufaisha Waislamu. Wa masisi hajatihim, na pia kugusa kwa haja. Kuna haja sa waamrishwe mema Waislamu na wakataze maovu, ipo haja, sio kama kuna haja. Mtume sallam kakaa na watu bora wakati wake, maswahaba, kama alivyosema khairul quruni qarni, lakini kila wakati anawapa mawaidha, kila wakati, kila wakati, na kila wakati akiwapa mawaidha anawapa mawaidha mazito maswahaba, mpaka kwao wanasema wakati wa kumbelea Mtume sallam kama kwamba wanaona pepo hii hapa, moto huu hapa. Wakitoka pale kwenye majlisi ya Mtume sallam wanajisahau, wanaona wameingia kwenye hilaki, wanaingia kwenye dunia yao na kujisahau yale yote waliokuwa wakiambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali ya mwanadamu, anajisahau. Kwa hivyo iko haja kumkumbusha, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ndio hii manake. Tayib, akasema siyama khasa khasa waqad ra'ayna, hakika tumeona man yatasahalu minan nas, kuna watu wanapuza, wanaacha katika watu hawataki kuamrisha mema, kukataza maovu. Fi tarki hadha al-amri, kuacha katika kuacha jambo hili, Haithu la udhra lahu fihi, kwa namna ambayo hakuna udhuru kwake mtu katika kuamrisha mema, kukataza maovu. Hakuna udhuru. Kwa nini anaacha mtu kuamrisha mema? Kwa nini mtu anaacha kukataza maovu? Hakuna udhuru. Ndio maana akahimiza sana Imam Haddadi hapa radhiallahu anhu, wala dhaira alayhi law qama bi, wala kuna madhara law alisimama mtu akaamrisha mema na akakataza maovu, hakuna madhara, lakini mtu anawacha. Ndio anasema kwa sababu tumeona, ndio maana na mimi nahimiza sana, anasema Imam Haddad rahmatullah alayhi. Fadaana, anasema basi ikatulingania sisi dhalika, kufanya hilo, ila al-ikthari, kufanya wingi, wa tikrari, na kukariri, wal a'malu biniyati, na hizi amali zinakwenda kwa nia. Walikulli mri'in ma nawa, ana kila mtu alichokinuilia. Hadithi hii kubwa sana, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, inaonyesha kwamba amali lazima zinataka nia. Pia inaonyesha kwamba kumbe mtu akinuia atalipwa, akitonuia mafumu hadithi apate kitu. Hatari kubwa kwa kweli, wale wanaambizana kwamba wewe ukifika msikitini funga Allahu Akbar usitie nia, au Ramadhani usitie nia. Unasikia ndani ya hizi simu kuna watu mashehe wengine wakali, mashehe wengine wakali kwa kweli. Nisema bwana, kuna kusema na wewe tu anatoa sauti kubwa kwa kweli kiasi kwamba sauti yake kama anataka isikike dunia nzima. Anataka kuwakataza watu wafuate vile anavyotaka, sio unavyotaka inavyotaka sheria. Tuweza wapi bwana? Haiwezekani. Kwa hivyo amali zinahitaji nia. Kamalizia hivyo Imam Haddadi anasema, kamalizia wal amalu binniyati, na amali zinakwenda kwa nia. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mtu ana kile alichokinuilia. Na maneno ya Mtume yako hivyo hivyo, innamal amalu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha. Akasema faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli, wala atakayegura atakayehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutaka radhi zake na thawabu zake, basi malipo yake atapata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana hijratuhu ila dunya yusibuha, yule aliyogura kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya dunia tu aipate, au imraati yankihuha, au mwanamke amoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kugura kwake itakuwa kwa lile aliloliguria. Kama kaenda dunia atapata dunia, thawabu hana. Kama kamwendea mwanamke, na maarufu Kiswahili, kuna mtu kamfuata mwanamke, basi itakuwa yeye kamfuata mwanamke. Lakini huo ndio mfano katika kugura. Basi na amali zote zinahitaji nia. Nia yako ikiwa nzuri utapata thawabu, hukutia nia upate thawabu, akitia nia mbaya atapata dhambi. Ndio mafumo ya hadithi. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tupe kila lenye kheri. Tunapoona kuna pahala kunahitaji kuamrishwa mema, Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuamrishe mema. Kuna pahala panahitaji kukataza maovu, Mwenyezi Mungu atupe taufiki tukataze maovu. Ikiwa ni sisi wenyewe hatufanyi mema, tukimpata mtu akituamrisha mema tumsikilize na tumkubali, muda kweli anatuongoza katika mema. Na ikiwa sisi tunafanya makosa akatokea mtu akatuongoza hivyo sivyo, akatukataza, tumkubali muda kweli yale makosa tunafanya. Wallahu almuwafiq wa billahi tawfiq, wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.